Ni kwa kiwango gani inakuwa ngumu kwa wao kwenda kukabiliana na timu yenye namna hii, na ni kitu gani ambacho wanapaswa kukizingatia kuhakikisha wanatunza hii rekodi yao na kuwa na 100% ya clean sheet?
Ya, kwa namna ya wachezaji ambao wapo Singida Black Stars na swali ambao umeniuliza, naweza kukiri, naweza kusema kwamba pengine leo Yanga anaweza akaruhusu goli la kwanza kwenye ligi.
Yani mchezo wa leo wa Singida Black Stars dhidi ya Yanga.
Yes. Nahisi hicho kitu kutokana na sifa za wachezaji waliopo Singida Black Stars. Alafu nafanya reference ya michezo miwili ya mwisho ya Yanga dhidi ya Coastal Union, dhidi ya JKT Tanzania. Zile JKT Tanzania, kama JKT Tanzania wangekuwa na quality players kariba ya hawa wa Singida Black Stars, Yanga alikuwa na concede goli.
Yes. Okay.
Yes. Kama Coastal Union ni mchezo wa 1-0 pale pale Sheikh Amri Abeid, kama wangekuwa na wachezaji ambao wana uwezo wa daraja fulani la juu, Yanga walikuwa wanaruhusu goli kwa sababu walikuwa wanaruhusu kufikika zaidi. Yaani kwa urahisi unaona Yanga wana golini kwao wanafikika kirahisi, makosa, kutokuwa na mawasiliano mazuri kati ya Nondo labda na nani na yule baka. Hiyo nimeiona. Sasa naanza kuvuta picha kwa namna ambayo ile michezo miwili walivyocheza.
Yes.
Alafu ije itokee makosa ya namna ile dhidi ya Elvis Rupia, Tchakei, Emmanuel Keyekeh, wakina Arthur Bada, sijui wakina nani hawa. Yaani baadhi ya wachezaji ambao ukimgusa mmoja mmoja, unasema kabisa lile ni goli.
Okay.
Kwa hiyo leo kwa hichi ambacho tumekiona, kuona mgawanyo wa magoli ndani ya Singida Black Stars inatoa mwanga mkubwa zaidi kuona namna gani Yanga inawezekana wakifanya makosa kuweza kuadhibiwa, kwa sababu una Ibrahim Imoro anaweza akapiga cross, labda unaweza ukawa na mchezaji unamwenda, labda anaweza akaenda akapiga cross, mchezaji mwingine akanufaika nao. Hii yote inaweza ikamuingiza Yanga kwenye mazingira kwamba endapo hatakuwa makini kwenye baadhi ya moments na makosa kujitokeza, wanaweza.
Yes.
TV3. TV3. Game on.